Mambo vipi, mambo vipi wana FABIDIGO TV, leo ni siku nyingine tena ambalo tumeleta vitu ambavyo vinaeleweka, vitu ambavyo tumekusanya vile vinavyotokea katika michezo. Ni muda mwafaka ambao wa kukueleza kile kilichojiri kulingana na pita pita zetu, kunusanusa kwetu, kutafuta habari za michezo zinazo trendi. Ni kuhusiana na Simba Football Club na Al Masry ambao watarudiana tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2025 kwa Mkapa, uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo wa FABIDIGO TV. Habari iliyo ni nzuri na fupi zaidi ni kuhusiana na Ahmed Ally kuwatangaza watu muhimu ambao watakuja kuhudhuria au kuwa wageni rasmi katika mechi ya Simba na Al Masry, akimtaja sana Mwamposa, Bonifasi Mwamposa, Nabii Bonifasi Mwamposa ambaye ni nabii mkubwa hapa jijini Dar es Salaam kwa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ni mtu ambaye ni maarufu sana, anafahamika. Na Nabii Mwamposa akialikwa kwenye mechi ya Simba na Al Masry, hicho kitendo ni kitendo cha aina gani? Mwamposa anafahamika kwamba ni nabii, ni mtu wa maajabu ambaye anamkiri Bwana Yesu Kristo kwamba yeye ni mwokozi wake, na akiwa anahubiri na kuwaelimisha watu habari za Mungu. Hii inamaanisha nini? Ahmed Ally anavyoongea hivyo kwamba tutawalika watu wote muhimu ili tuweze kumpiga Al Masry magoli ya Oloya au magoli 5-0. Kwenye habari hizi utaona picha za Mwamposa pamoja na Ahmed Ally jinsi gani wanaingia uwanjani akiwa anajiamini zaidi, yani kwamba kila kona wametega mitego ambayo huyu Al Masry popote atakapoingia kukanyaga ardhi ya Tanzania tayari alishakwisha. Ni maneno ya Ahmed Ally ambayo sasa tunasema kusikiliza habari nyingine, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Na Mido Fabidigo wa FABIDIGO TV.